88 wameaga dunia kufuatia mafuriko nchini Kenya. Hii ni kulingana na idara ya polisi. Haya yanajiri huku familia 2690 zikilazimika kuhama makwao. Stanley Nyaringita na ripoti kamili.
Katika eneo la Nyakach Magharibi, kaunti ya Kisumu, nyumba nyingi na mashamba yote yamesombwa na maji. Wakazi hapa wakilazimika kupita kwenye njia iliyofurika, huku wengine wakitumia mashua kuhama makwao. Kulingana na chifu wa Nyakach Magharibi, Seth Oluoch Agwanda, hekta 3,500 ya ardhi imesombwa na mafuriko baada ya mto Sondu Miriu kuvunja kingo zake.
So far, the total number of people who are displaced are more than 4,500 displaced by the raging waters. Today, we've managed to rescue 90 people from the raging flood waters.
Kulingana na idara ya polisi, watu 88 wameaga dunia huku familia 2690 zikilazimika kuhama makwao nchini. Wakazi katika eneo hili la Kimorigo, eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wanakadiria hasara na athari za mafuriko.
Inanyesha kila siku, mafuriko yameingia kwa nyumba, vitu tumeweka juu kidogo vinaanguka, unga zinamwagika zinaingia ndani ya maji.
Hata shule zilifungwa kuanzia wiki iliyopita. Jana ndio watoto wamerudi shuleni na leo, lakini bado maji yako mengi. Hata ukiangalia sehemu za shuleni bado kumekatwa, hizo barabara zimekatika, watoto nao pia kuvuka wanavuka na shida.
We will not allow the floods to interfere with the everyday life of the people here. And therefore we are going to construct dikes to ensure that water flows to the water bodies that are near here.
Yanajiri huku idara ya hali ya hewa nchini Kenya ikitahadhari dhidi ya mvua utakaoendelea hadi tarehe 30 mwezi huu. Stanley Nyaringita, TV47.